Ah, we acha tu. Nimeamini watu wasemayo kwamba tenda wema wende zako usingoje shukurani. Unajua, nashindwa hata kuamini katika macho yangu. Yaani hii kweli ni dunia na hawa ni Waswahili na hawa ndio binadamu. Nimeamini wasemayo kwamba mwanadamu atabiriki na mwanadamu aaminiki. Mwanadamu akiwa na shida huja mikono nyuma, lakini akihisi kupata njia na kumwonyesha njia, basi anakuona wewe kama takataka. Da, hiyo ndio sifa ya mwanadamu. Nimeamini kwa haya yote ambayo mimi Anifa nimefanyiwa. Da, kweli kukosea njia ndiyo kujua njia. Kweli nimeamini tenda wema uende zako usingoje shukurani. Kweli nimeamini kabisa, nimeamini kabisa, mwema huliwa. Karibu sana ndugu mpenzi msikilizaji katika simulizi yetu nzuri ya Binti Anifa. Siku moja Anifa aliamua kuelekea Morogoro kwenda kumtembelea mama yake mdogo. Mama yake mdogo huyo ndiyo mama yake ambaye alimlea baada ya mama yake kufariki. Hivyo alimwacha Anifa akiwa na umri mdogo sana. Hivyo mama yake mdogo na Anifa alipambana kwa shida na raha, jua mvua, kuhakikisha kwamba mtoto wa dada ya marehemu dada yake huyo aishi maisha mazuri huko Morogoro. Lakini Mungu si Asumani. Anifa alikuwa akiishi vizuri sana na mama yake mdogo. Kwa watu wasiokuwa wanamjua vizuri walihisi kuwa ni mama yake mzazi. Anifa alimsikiliza mama yake mdogo katika jambo lolote lile ambalo aliamrishwa na mama yake mdogo. Alimchukulia mama yake mdogo kama vile mama yake mzazi, na hakuna tofauti yeyote ile. Anifa akikanywa husikia. Anifa chochote anachoambiwa utii kwa mama yake huyo. Basi miaka ilipita, Anifa alilelewa na mpaka sasa Anifa ameolewa huko jijini Dar es Salaam kwa tajiri mmoja ajulikanaye kwa jina la Ibra. Ibra ni tajiri mkubwa sana Dar es Salaam. Anajulikana na watu wengi sana. Tajiri ambaye anamiliki maboti, tajiri ambaye anamiliki migodi, tajiri ambaye anamiliki maduka ya simu, tajiri ambaye anamiliki vitu vingi huko katika jiji kubwa la Dar es Salaam. Ibra amewekeza karibu mikoa yote ya nchini Tanzania. Hivyo Ibra ana kipato kikubwa sana sana kabisa. Basi Ibra amemuoa Hanifa na walikutana Msamvu pale ambapo Anifa alibeba maboga na kwenda kuuza. Hivyo Ibra wakati anaelekea Dodoma ndipo alipomwona binti Anifa. Kipindi hicho Anifa alikuwa amekwisha maliza darasa la 7. Anifa ni binti mrembo mzuri, ana mvuto. Hivyo Ibra hakujali kuwa huyu ni muuza maboga. Alianza kumpa namba za simu na waliwasiliana vizuri na hatimaye wakaoana. Anifa alipoamua kwenda kumtembelea mama yake mdogo kimatembezi huko Morogoro, alimwandalia mambo mengi sana mama yake mdogo. Alimwandalia zawadi nzuri na nono. Basi alipofika pale, Anifa alikuwa hana roho mbaya kabisa. Alitamani hata majirani wanayemzunguka mama yake mdogo, hapo ambapo ndipo Anifa alikulia, waishi kama ambavyo mama yake mdogo anaishi. Basi Anifa kila zawadi aliyekwenda nayo pale alitamani kushare na wengine ili mradi nao wasijisikie vibaya. Na mama yake na mdogo na Anifa hakuwa na roho mbaya kabisa. Alikubaliana na lile ambalo Anifa mara nyingi hulifanya mara tu inapotokea safari ya kwenda Morogoro. Jirani na mama yake mdogo, wakati Anifa katika makuzi yake alikuwa na rafiki yake mmoja kipenzi sana ajulikanaye kwa jina la Sikujua. Sikujua alikuwa ni rafiki wa Anifa na alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana, na alikuwa wanapendana sana sana. Lakini kwa bahati mbaya Sikujua alifariki kwa uzazi. Lakini kiumri Sikujua alimzidi Hanifa. Alimzidi takriban kama miaka 7 hivi. Lakini walipendana sana kama marafiki, na kwa bahati mbaya Sikujua alifariki dunia kwa uzazi. Baada ya kuvunja ungo alipata ujauzito na akamzaa binti mmoja ajulikanaye kwa jina la Chausiku. Basi Sikujua alipojifungua binti huyo hakukaa muda mrefu sana, ndipo Sikujua Mungu alimuita na kuelekea zake akhera. Hivyo Sikujua akawa amefariki na Chausiku alibaki kama mtoto yatima pale kwa bibi yake Morogoro. Basi siku hiyo wakati Hanifa amekwenda kumtembelea mama yake mdogo, alikumbuka sana kuona nyumba ya kina Sikujua marehemu. Alikumbuka sana na alimuuliza mama yake mdogo, eti mama mdogo, hivi yule Chausiku mtoto wa marehemu dada Sikujua yuko wapi? Yupo, ukimwona utamjua. We acha tu. Yaani watoto wa kike wanakuwa. Yaani we acha, nakwambia ukimwona ngoja, si upo. Naona atakuwa ameenda huko shambani. Atarudi hapa na avyochukua mwili wa mama yake marehemu Sikujua. We. Yaani Chausiku, he, mzuri, anafiga, ana umbile zuri, alafu ana mwili sasa. Basi natamani nimuone. Unajua mama mdogo kipindi kile dada Sikujua yule, ingawa alikuwa rafiki yangu, unajua alinizidi umri, eh? Unakumbuka? Unaniambia mie tena? Mimi najua kila kitu. Labda nikukumbushe wewe tu. Basi bwana, kipindi kile bwana anazaliwa yule Sikujua, afu mamake anafariki. Da, nilijisikia mpweke. Yaani unajua nikimwona Sikujua hivi nabubujikwa na machozi. Nikimwona Chausiku, yani nabubujikwa na machozi. Kwa sababu da, nilikuwa nikimwaza sana Sikujua. Unajua Chausiku wakati amezaliwa alikuwa na mwili, lakini sasa ndio hivyo mama yake amekwisha fariki. Kwa yale maziwa ya kopo yale, kipindi kile bibi yake anamtuma, nenda kule bondeni kwa Wamasai kule, naenda kuyachukua na nampa. Namletea bibi yake pale, anamnyonyesha, ananyonya. Alikuwa ananyonya yule binti. Hivi sasa hivi kamekuwa kadada kabisa. Mwanangu Hanifa, nimekwambiaje? Ngoja ukimwona ndo utajua kwamba huyu cha usiku au sio au cha mchana. Mama nao ushaanza masiara watu, usibadilishe majina ya watu bwana. Wanyake kusikia, unajua bibi yake akikusikia anakuwa sio vizuri. Kweli, lakini namtaniaga wakati mwingine. Aya mama, haina shida, ngoja tumsubiri atoke tu zake shambani huko tumuone, make siku nyingi na da namkumbukaga sana rafiki yangu Sikujua, maskini. Sijui mpaka sasa hivi angekuwaje. Sikujua naye alikuwa mzuri. He. Yaani ingawa alikuwa yeye mkubwa, mimi makamu yangu mdogo, lakini siku nyingine tunaendaga kule Mkuyuni kule. Anaanza kunituma basi kwa watu wake kule. Nenda pale, nenda pale kachukua sijui shilingi ngapi. Nenda pale. Basi mimi naenda. Si unajua tena utoto. Nikija pale basi napewa shilingi 100, shilingi 200 zile za zamani zile za noti zile. Ndio alikuwa ananipaga. Basi we. Basi tukirudi njiani tunanunua mavitu tunatafuna we. Lakini alikuwa ananipenda sana kwa kweli da. Da Sikujua yule marehemu. Yaani kana kwamba unajua tu, yani tulikuwa tunaishi kama sio majirani vile, yani kama ndugu moja hivi. Yaani mtu akijisikia kula ugali huku anakula, akiamua kula kule anakula. Alafu mama mdogo pia ulivyonilea basi. Ulinilea tu kwamba niwe free, nisijisikie vibaya kwa kuwa mamangu alikwisha fariki. Yaani nakushukuru sana mama mdogo kwa kweli. Ndio maana nikikaa hivi mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu nakukumbuka sana mama mdogo. Kweli hata mimi namkumbuka marehemu mama yako, lakini miaka ishapita tena mwanangu. Hanifa, unajua tusiwazi tena vitu ambavyo havipo, si ndio? Basi ngoja tuendelee na ngoja sasa mimi nikapike, kwa sababu saizi tena jua lina kuchwa kuchwa hivi. Ngoja nikupikie wali mpunga mpya mwanangu, afu kuna Kuna kambare. Makeo umeniletea vitu vyako vya mjini. Sasa mimi nakwambia kuna kambale pale kavuliwa asubuhi tu. Nikasema huyu leo kwa ajili ya mwanangu Hanifa nimpatie ale ajisosomoe hasa. Mama nawe, haya mimi namsubiri huyo kambale na ninavyompenda basi. Basi uniweke na nyanya chungu nyanya chungu hivyo. Mimi napenda kweli hivyo vitu. Usijali mwanangu, mimi nitafanya kila lililo jema kwako, ili mradi tu enjoy mwanangu, sawa? Nimekuelewa mama, ngoja basi naomba kamkeka hapo nikatandika hapa nipumzike, nimsubirie huyo Chausiku aloenda shamba huko. Yaani nimemiss yule mtoto wa dada wa marehemu dada Sikujua, yaani nimemiss kweli kweli. Basi mama yake na Hanifa, yani mama yake mdogo, akaendelea ndani na kwenda kupika. Alikuwa akimwandalia Hanifa chakula kwa sababu Hanifa alikuja kumtembelea. Ingawa Hanifa alikuja na gari yake mwenyewe aina ya Prado, ni gari nzuri sana ambayo Hanifa amenunuliwa na mume wake Ibra. Ibra ni tajiri kwa kweli. Basi Hanifa huishi maisha ya kifahari sana. Na Hanifa amejitahidi kubadilisha nyumba ya mama yake mdogo kutoka ya udongo mpaka ya tofali na kumwekea bati, yani kwa mjini ama kijijini kule Morogoro. Inaonekana mama yake mdogo na Hanifa anaishi maisha makubwa sana na mazuri sana kabisa. Basi mara ghafla bimvu Chausiku akawa amebeba jembe akirudi kutoka shambani. Ndipo akapita pale pale kwa mama yake mdogo na Hanifa, akamkuta Hanifa amekaa chini pale. Kwa kuwa ni miaka mingi, ingawa Hanifa mara nyingi huenda Morogoro, lakini Chausiku hakumjua vizuri sana Hanifa, kwani Chausiku alikuwa ni mdogo na Hanifa alikuwa ni mdada mkubwa ambaye anacheza na marehemu mama yake ajulikanaye kwa jina la Sikujua. Basi Chausiku alipita pale kwa Hanifa akasalimia, lakini Hanifa hakumfahamu kwamba huyu ni Chausiku. Alimwona ni binti ambaye amefika barehe, mwenye umri wa miaka takriban kama 16, 17 hivi. Ni binti mmoja mrembo sana, mwenye shepu na figa na jicho kubwa lenye kuzunguka mithili ya kinyonga. Hanifa hakumjua kabisa. Mara kidogo alipofika mbele kama miguu sita hivi, mama yake mdogo na Hanifa alitoka ndani kule alipokuwa akipika na kutoka nje, ndipo akamuona Chausiku anaelekea kwa bibi yake, yani jirani hapo. We Hanifa, we Hanifa. Abe, abe mama, unasemaje? Sasa Chausiku si ndio yule pale anapita jamani? Toba, kanisalimia hapa, unadhani hata kumjua nimemjua? Watoto wanakuwa hawa. Toba, toba, toba. Yaani huyu ndio yule Chausiku? Oh. Sasa wewe ngoja kwanza. Wewe ulizani ni nani? Unadhani mimi nakuongopea? We Chausiku? Chausiku? Abe. Hebu njoo kwanza mara moja hapa. Njoo nikufahamishe hapa. Aya, nakuja. Shikamo. Marahaba. Shikamo. Marahaba, jambo. Mbona unaniamkia mara pili tena? Ndio hivyo tena, si nimerudi tena. Aya. Chausiku nikutambulishe. Huyu hapa, huyu anaitwa Hanifa. Huyu marehemu mama yako Sikujua alikuwa ni rafiki yake kipenzi sana. Ingawa mama yako alikuwa mkubwa zaidi ya miaka 7, lakini huyu ndio alikuwa rafiki yake. Yaani hapa majirani walivyokuwa wanaishi hapa, huyu ndio alikuwa rafiki yake kipenzi sana. Mpaka siku ambayo wewe unazaliwa na mama yako marehemu anafariki kwa sababu ya uzazi wako, basi huyu ndio alikuwa akitumwa na bibi yako kwenda kununua maziwa na kukuletea wewe unyonye. Sasa alivyokuja hapa Akaniuliza hivi Chausiku yupo? Nikamwambia yupo, kaenda shambani. Lakini mida yake ndo hii jioni kurudi. Kwa hiyo muda wote anaweza akarudi. Akapita hapa. Sasa umepita hapa hata kukufahamu maskini ya Mungu hakujui kwa sababu umri tena, afu na wewe umekuwa umenenepa. Na mwanangu na siku hizi unazidi kuwa mzuri. Makubwa. Bibi, nani hivyo mzuri mie? Hivyo mie nagagaizi. Mzuri kweli mie. Nabeba jembe natoka naenda shambani huko kulima maboga narudi hapa eti mzuri Chausiku kweli bibi ya bibi. Unajua hayo masiala bibi naleta? Hapana mjukuu wangu, mimi nakwambia kweli. Sasa huyo mama yako huyo anaitwa Hanifa. Sawa. Ehe, kwa hiyo uende huko kwanza kwa bibi yako ukamjulisha kwamba umerudi kutoka shambani, ukafanya shughuli za huko, ukimaliza huyu yupo anaondoka kesho na ile gari yake kaja nayo. Huyu ndo alonitengenezea mimi nyumba hii kutoka ya udongo kuwa ya tofali. Alafu huyu mimi nimemlea, ni mtoto wa dada yangu, alivyofariki tu dada yangu akaniachia huyu, lakini hakufariki kama ambavyo mama yako amefariki, hapana. Yaani huyu alikuwa kama na miaka 3 4 hivi ndo dada yangu akafariki. Kwa akaniachia huyu. Umeona, na mimi sikujaliwa kupata mtoto, kwa nikawa namlea huyu Hanifa. Kwa hiyo Hanifa mimi ni mwanangu hasa. Yaani nimekuwa naye, nimemlea kila kitu chake. Na rafiki yake mkubwa ndo alikuwa marehemu mama yako sasa. Basi sawa, nimekuelewa bibi. Sasa nikwambie kitu bibi. Mimi natamani kweli kuja kuongea hapa na mama mdogo Hanifa. Sasa nakuomba nifanye kitu kimoja. Mimi ngoja nikamsaidie bibi kule, nimpikie kila kitu kila kitu. Alafu hapa nakuja hapa tunapiga story za mjini, unajua he. Haya, tutakuja tukupiga story za mjini sawa. Naya, mimi nimekuelewa mjukuu wangu, wewe nenda. Mama mdogo, mimi natoka. Haya, karibu. Nakusubiri sana hapa tuje kupiga story za huko mjini. Mtoto wewe una mwili mashallah. Angalia anavyokwenda jamani. Hanifa akachukua, unajua nikwambie kitu mama. Huyu Chausiku huyu kachukua shepu ya mama yake. Unajua dada marehemu Sikujua naye alikuwa na shepu. Alikuwa na shepu hilo. Angalia mtoto anavyokwenda. Ai, hatari. Yaani pale ndo anakanga. Yaani huyu kama unamtia vile visopsopo vile vya mjini. Oh, mama hatari huyo nakwambia. Yaani huyu mama we ngoja, mimi naanza nataka nikamweke dukani kwangu huyu. Kwa sababu na duka moja kubwa la madawa. Na unajua maduka madawa yale. Wanakuja watu tofauti. Tofauti wanakuja. Kwa hiyo ukimweka msichana ambaye ana mvuto, watu wanapenda sana, kama wateja na nini wanakuja pale. Haya, mimi wala siingilii mwanangu, mtajua wenyewe, kwa sababu hayo ni masuala yenu. Mimi siwezi tena kuingilia. Akija utajua mwenye jinsi ya kuongea naye. Haya, usijali mama. Niko chakula kwanza tayari huko. Nakwambia nishapalilia kambare, nimemuunga kwa nazi, nimekuwekea hizo nyanya chungu unazosema, nimekuwekea takataka zako zote unazozipendaga mwanangu. Mimi sina kujua wewe wa mjini. Ukijaga huku unataka kujisosomoa, uanze kudeka sasa. Mtazame macho yake vile kagorori. Mama chanza kunanga jamani. Aneke huo mpunga hapa, maki huo mpunga mpya unanukia. Mwali wa zamani ndio uliopika we. Haya, leti tu sosomoe hapa. Basi hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo yao baina ya Hanifa na mama yake baada ya kutambulishwa Chausiku, mtoto wa marehemu Sikujua. Basi Hanifa akaendelea na kula. Baada ya kumaliza chakula pale, akakaa akishika smartphone yake kwa ajili ya kuperuzi na kuangalia dunia inaendaje. Mara kidogo tu Chausiku akawa amevaa vizuri mwenyewe, amekuja pale kwa bibi yake, yani jirani, Kuja kumuona mama yake mdogo wa Iyali ajulikanaye kwa jina la Hanifa. Upande wa kina Hanifa na upande wa kina Chausiku hakuna udugu hata kidogo, ila hawa walikuwa ni majirani na walikuwa ni majirani walioshibana sana. Na Hanifa kihistoria alikuwa ni rafiki kipenzi sana wa mama yake Chausiku marehemu Sikujua. Hivyo Hanifa anamfahamu vizuri Sikujua na anamfahamu vizuri Chausiku tangu yuko binti mdogo amezaliwa. Na yeye ndiyo alikuwa anatumwa sana kuchukua maziwa kwa ajili ya kumletea kumnyonyesha, kwani mama yake alifariki na uzazi wa kumzaa yeye. Basi Chausiku alijongea katika lile eneo na kuanza mazungumzo na mama yake mdogo huyo wa hiari ajulikanaye kwa jina la Hanifa. Mazungumzo yao yalikwenda kama ifuatavyo. Mamdogo, mi bwana nataka nikuulize swali moja tu mamdogo wangu. Bibi kanambia wewe unaitwa Hanifa, na hata bibi mkubwa kule nimemwelezea akanambia huyo alikuwa rafiki kipenzi wa marehemu mama yako. Nikamwambia aha, kumbe mama ndo alikuwa rafiki yake, ndio maana ananijua mpaka jina. Akanielezea kwa marefu, lakini nikamwambiaje bibi wa kule sasa, nikamwambia bibi, mimi bwana yule anakaa mjini, sasa mimi nitakaa huko kijijini mpaka muda gani? Bora nende tu kule mjini nikaongee naye mama mdogo Hanifa, mama mdogo wangu, odo wangu, anifanyie mipango ili kule kama inawezekana nipate kazi ili nifanye. Bibi akanambia we nenda tu, kama mtakubaliana hakuna shida. Kwa ndo maana mimi nimekuja hapa odo wangu, kama ulivyoniambia na mwanzo nilivyokuambia narudi, nimerudi tupige story, lakini mimi kabla sijalisahau hilo kwangu mimi la muhimu. Nimekuelewa. Nimekuelewa Chausiku. Kwani we Chausiku, nikuulize kitu mwanangu. We huku una mahusiano ya kimapenzi wewe? Nikwambia kitu mamdogo, kiukweli kuna mkaka mmoja hivi analima magimbi huyo. Anakaa kule, analimaga mashamba kule bondeni kule. Kule kama unataka kuvuka ule mto Bangwa ule ukipandisha hivi. Yule mimi bwana nilitembea naye kama mara tatu hivi. Lakini analima magimbi huyo, yuko bize. Lakini mimi bwana kweli odo wangu mimi yule bwana mimi hata sikumpenda. Nilitembea naye tu kutoka nilikuwa na shida shilingi 15,000 akanipa, nikaona ngoja na mimi nimlipe fadhila. Lakini kiukweli na mimi huku mimi bwana ndoto yangu mimi tangu zamani nilikuwa nataka nikaishi mjini. Mimi naamini huko ndio mambo yangu yatakaa sawa huko, lakini huku bwana kulima nakwambia we tunalima huku. We acha tu. We mwenyewe umekaa huku lakini odo unapajua vizuri. Huku tukianza kulima maheka kwa maheka, yaani huu mwili unakuja tu kutokana na urithi hivyo, kama mnavyosema mama yangu alikuwa kama mimi, lakini vinginevyo ungelikuta kama moja hapa. Sawa, nimekuelewa. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Sasa ongea vizuri na bibi yako. Ukishaongea vizuri na bibi yako, mimi hapa nianze kuchati sasa hivi hapa na mama na baba yako mdogo wa Iyali, huyo anajulikana kwa jina la Ibra. Yeye ni tajiri, ana maduka na mamari of course, lakini wewe sasa mimi nitafanyaje? Unajua mimi nitakuchukua, kuna duka langu la madawa, mimi nitaenda kukuweka pale, nitakulipa tu mwisho wa mwezi kama shilingi 300,000, hakuna shida, mimi nitafanya hivyo. Umeona? Lakini kwa shepu lako hilo, mimi nakwambia Chausiku, utafurahi. Mimi nataka nakutie pamba wewe mpaka watu waseme hivi. Lakini nikwambie kitu, Kabla sija kuchukua kupeleka mjini, kwa sababu gari ninayo mwenyewe, tunapanda tunaondoka. Ngoja kwanza nimtambulishe babako mdogo, alafu nikishamtambulisha tutajua tunafanyaje, sawa? Kwa hiyo saizi nenda kwanza. Mimi naamini hawezi kukataa. Hawezi kukataa kabisa, kwa sababu pale tunapoishi sisi jumba kubwa kweli kweli, lina vyumba hilo he. Na pale kuna tu wafanyakazi wanakuja pale wanakata majani asubuhi ile, akimaliza basi. Mfanyakazi wa kike mimi pale sikumtaka. Kwa hiyo kwa kuwa wewe ni binti wa marehemu shoga yangu, sikujua. Mimi nitakuchukua pale, utafanya kazi za ndani asubuhi kidogo, kutoka hapo tunakuchukua na gari tunaenda wote mpaka dukani kwangu, unakaa pale unafanya kazi. Nikitoka kwenye mizunguko yangu na kufuata. Lakini wakati mwingine kama utakuwa umezoea utakuwa unachukua tu bodaboda unarudi nyumbani pale. Lakini ngoja kwanza niwasiliane na babako mdogo, ni chat naye hapa kwenye WhatsApp. Sasa wewe nenda kaandae nguo zako, naamini hawezi kukataa. Kaandae nguo zako vizuri. Ukishamaliza sasa utamwaga bibi, mimi nitakuja hapo asubuhi. Kama mambo yashakuwa sawa huku, nitakuja hapo asubuhi. Kabla sijaosha gari yangu, sijafanya chochote, kwa sababu mimi nitaondoka hapa mida ya saa 4. Kwa hiyo nakuomba sana mpaka asubuhi saa 2 uwe ishakuwa clear, afu tuna sepa zetu, sawa? Da. Sijui nikwambie nini Odo wangu, yani we kweli ulikuwa rafiki wa mama yangu, yani siamini, yani siamini. Naona hiyo siku ambayo napanda kwenye gari yako hii ndio tunaelekea Morogoro, yani tunaelekea nani Dar es Salaam, tukifika Msamvu pale yani ndio tunakwenda, yani nitafumba macho mimi mpaka Chalinze. Yani kusema leo sasa nahaga Morogoro hii kijijini huku naingia sasa kwenye jiji. Yani unajua nitafurahi, yani nitafurahi sana. Kuna na rafiki yangu mmoja alikujaga huku, kaja na simu hilo nakwambia, anaanza kutuonyesha sijui Mlimani City, anatuonyesha sijui bahari, mameli yanapita. Yani katuonyesha kila kitu, yani we acha. Yani nimetamani nikasema kumbe sisi huku tuko tu polini, ukipishana unapishana na nguruwe huku, unapishana na ng'ombe wanatoka zizini, basi mtihani na makubwa nakwambia. Basi sawa Odo, mimi nishakuelewa, mimi ngoja niwahi saa hizi tusije tukachelewa tena ikawa shida. Sawa, Mungu akipenda utaniagia basi huyo bibi yuko ndani, maana naye huyo akianza hapa nikimuita tu ataanza story hapa. Mwache tu kwanza huko aendelee na mambo yake mengine. Mimi nadhani niende zangu tu Odo, sawa? Hakuna shida, mimi nakuruhusu mwanangu. Mimi ndo Odo wako wa ukweli. Najulikana kama Hanifa, mrembo Hanifa. Si unaona jicho langu? Odo nawe umo. Haya Odo. Basi cha usiku akaelekea mpaka kwa bibi yake. Alipofika kwa bibi yake pale, akamweleza yote ambayo walikubaliana na mama yake mdogo wa hiari ajulikanaye kwa jina la Hanifa. Alimwelezea kitu gani wamekubaliana. Baada ya hapo akatoka zake na kuanza kufunga vitu vyake na kujiandaa vizuri kwa ajili ya safari. Ndipo alipoanza kuchukua mfuko wake wa rambo na kuanza kupeki nguo zake vizuri kabisa. Akapeki nguo zake, akapeki nguo hizo, akachukua na viatu vyake, alikuwa na vindarandala hivi, navyo akaenda akapeki. Akachukua na vitu vyake vile vya muhimu akapeki kwenye mfuko wake. Kisha akawa anawaza jinsi gani atakwenda Dar es Salaam. Na alikwisha mweleza bibi yake yote, na bibi yake amempa baraka zote kumwambia kwamba safari njema mjukuu wangu, ila yule ujue ni mama yako mdogo, alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa marehemu mama yako. Basi mambo yalikuwa hivyo kwa upande wa Chausiku. Siku ikaisha, usiku ukacha kukapambazuka, asubuhi ikafika.
Cha Usiku akaandaa uji na maboga kwa ajili ya bibi yake. Wakanywa uji na kula maboga huku wakimsubiri Hanifa aje kwa ajili ya safari ya Morogoro. Huku Hanifa siku ile alisahau kuzungumza na mumewe kuhusu kuja na mgeni. Hivyo asubuhi ilimpasa apige simu moja kwa moja kwa sababu mumewe siku hiyo alikuwa yuko busy sana. Alo mume wangu. Sasa hizi? Salama tu. Mambo vipi? Safi, inakuwaje? Vipi bibi uko nani mamako jambo huko? Mama jambo, anaendelea vizuri. Ah, sawa. Lakini zawadi zake zote si umekwisha mpa? Kila kitu kiko clear tu. Na jana ile alitaka kuongea na wewe lakini nikamwambia bwana huyu yuko busy, si unajua na mambo mengi. Ni kweli da, unajua jana nilikuwa niko tight. Alafu niliona hata message zako zile za WhatsApp lakini sasa da nilikuwa na drive alafu nilikuwa niko speed mwendo mkali. Unajua nilikuwa natokea wapi? Nilikuwa natokea Kigamboni. Sasa by the time nikapigiwa simu niende tena Kariakoo, kuna mzigo ulikuwa unaingia asubuhi. Sasa nilipotoka kule tena ilibidi niende bandarini, niende kule TRA. Kwa hiyo nikajikuta okay, nitakujibu basi, nikajikuta tu nimefika nyumbani nikalala. Okay, kulikuwa na issue gani mke wangu? Amna, kulikuwa hakuna issue kubwa sana. Kuna issue moja hivi, kuna binti moja anaitwa Chausiku. Huyu binti huyu ni yule marehemu rafiki yangu nilikwambia tulikuwa tumekuwa wote huku Morogoro, tumecheza wote. Lakini mwenzangu alinizidi umri kidogo, alitangulia. Alikuwa anaitwa Sikujua. Kwa hiyo alikufaga kwa uzazi, lakini sababu ni binti huyu huyu ambaye ninamzungumzia hapa ndo alimuua kwa ajili ya uzazi. Kwa maana mimi kipindi hiko nakuwa sasa ndo nilikuwa natumwa namletea maziwa na nini. Kwa sasa nimekuja huku nimemkuta binti huyu amekuwa binti mkubwa, ameshamaliza shule. Sasa hivi ana takriban miaka 17 anaelekea 18. Yaani amekuwa kadada sasa ambacho tunaweza hata kukatuma hapo nyumbani kikafanya kazi za nyumbani hapo. Umeona, alafu then kwa sababu ana mwili mkubwa hivi. Umeona, ana mwili mkubwa, kwa hiyo ni rahisi nikamchukua kama mwanangu kwa ajili ya kwenda kumweka pale dukani kwangu kama utojali mume wangu. Ni hicho tu. Kama hilo halina shida, mbona masuala madogo. Unajua jumba ni kubwa sana lile. Sasa unafikiri itakuwaje kama tutakaa peke yetu? Wale wenyewe wafanyakazi wanakata majani pale, wanakuja asubuhi afu wanaondoka. Kwa jumba linakaa turi tu. Kwa sio mbaya akija na yeye tuchangamsha, si unajua. Wala usijali. Na watoto kama hivyo wako Uingereza wanasoma. Yaani tuko wenyewe wenyewe, it's not bad, wala usijali. Mimi nikajua swala serious issue sana. Ni swala hilo tu. Don't worry, mbebe njoo naye, hakuna shida. Nashukuru sana mume wangu, sawa. Basi ngoja nifanye mchakato hapa niende pale kwa kina cha Usiku, nimsalimie bibi pale kidogo maana sijaona naye tangu jana nije. Kwa hiyo naenda kumsalimia then namchukua huyo binti tena tunakuja. Nadhani by saa 1 jioni tutakuwa tushafika hapo nyumbani. Kwa hiyo it's not a problem, tunaweza nikakuandalia msosi. Kama nitawahi kufika sio mbaya, naweza nikampa yeye aanze kupika ili uanze kuonja mapishi yake, maana si unajua hawa kupika mchele mpya wanazi hawa. Majiko ya umeme hawawezi, hao wanataka mkaa wapalilie. Sawa mke wangu, mimi nishakuelewa. Sasa mimi saizi sijui nataka nisepe zangu, si unajua asubuhi saizi. Kwa hiyo wewe fanya hivyo wala usijali. Basi Hanifa akatoka zake pale na kuelekea mpaka kwa bibi yake cha Usiku kwa ajili ya kumpa taarifa kwamba amekubaliwa kwenda Dar es Salaam. Hanifa alitembea taratibu kwa sababu ni jirani tu pale, miguu kama 10 hivi. Akafika mpaka kwa bibi yake cha Usiku. Alipofika alimkuta bibi yuko nje pamoja na Chausiku. Chausiku ameshika mfuko wake wa rambo akijaza nguo zake zote. Ameziweka zile nzuri nzuri ambazo ananunuaga mnadani huko katika magurio. Hizo ndizo nguo ambazo amezichagua na kuziweka kwenye mfuko wa nailoni. Hanifa alifika pale.
Wow. Mama yangu mkubwa huyo wa ukweli. Mama, siku nyingi, siku nyingi sana mama. Kwanza unaendeleaje? Mwanangu, naendelea vizuri, lakini sasa hivi mwanangu, tatizo langu kubwa ni miguu. Uzee tena, miguu hii inakufa ganzi. Sasa nikitaka, kwa mfano nikitaka kutoka hapa kwenda pale kwa ajili ya kuchuma vimboga vangu vile, basi utakuta miguu hii kama inakufa ganzi. Huko sijui mjini huko mnapata vidawa huko ama tunafanyaje? Usijali mamangu, sawa? Mimi nitamwagiza bodaboda, nitafika mpaka pale Msamvu pale, nitamwagiza bodaboda kwa sababu kuna bodaboda mmoja hapa namtumiaga, anaendaga magengeni pale, nitamtuma. Kuna dawa fulani hivi itakusaidia. Tanunua hiyo dawa nitakupa, atakuletea wakati mimi na cha usiku tunaelekea Dar es Salaam. Lakini si amekwisha kuambia kuhusu safari yetu eh? Amenambia kwa kweli. Na nashukuru huyu mwanao kamlee mwenyewe, si unakumbuka shoga yako walivyokuwa hai, walivyokuwa pamoja. Mama, hilo sio la kusema, yani sio la kusema kabisa kwa upande wangu. Najua na nakumbuka sana. Mama yake yo tulikuwa tumeishi vizuri sana sana kwa kweli. Yani hakuna baya hata kidogo. Kwa hiyo vijana wa sasa wanasema ana kazi mbaya. Hakuwa mbaya kwangu kwa kweli. Yani kwa kweli hata mimi nilivyomwona huyu binti amekuwa ni binti sasa, nikaona ni wakati mwafaka sasa nimchukue, nikumbuke fadhila tu za sikujua kwa kweli da. Lakini mama, sikujua mnaenda kufagilia kaburi lake kule. Sasa na mwaka karibu wa 4 au wa 3, kama nilivyokuambia miguu hii inanisumbua. Huyu ndo mara nyingi huyu anakwenda anang'olea kule majani, kwa sababu pale si amezikwa na yule marehemu baba yako, mume wangu mie yule, amezikwa karibu karibu pale. Basi mama, mimi naona hapa hapa hakuna cha kuchelewa, kwa sababu nataka nimwae mume wangu kule yuko busy. Si unajua tena mume wangu mimi ana kipato kidogo, kwa hiyo akiamka asubuhi ana hili, akiamka kidogo ana hili, kwa hiyo ngoja nimwahi, na nimekuja na gari yangu pale iko pale. Sasa chukua hii shilingi 600,000 hii, mamangu wa kweli, mamangu mkubwa wa hiari huyo. Chukua hii 600,000, alafu dawa hiyo mimi nitakuletea na ucha usiku moja niondoke naye. Mungu akubariki mwanangu. Yaani wewe unanifanyia mimi wema kama mwanangu wa kukuzaa, kumbe jirani tu. Yaani Mungu akubariki Hanifa. Hanifa, una moyo wa huruma sana. Mtoto we Hanifa, tangu ulipozaliwa mdogo ulikuwa na moyo wa huruma. Uli kitu we peke yako bila kumega kwa wenzio. Yaani moyo huo Mungu akupe, akuzidishie na kubariki mwanangu. Mimi nawatakia kila la heri huko mwendako. Sawa? Mungu awajalie. Na cha usiku mjukuu wangu usinisahau huko mie tena miguu kipata 2,000 huko basi watume wa bodaboda wanirushie hapa. Mimi nitabaki hapa na kajukuu haka kale mwanangu yule ambaye yuko Sumbawanga kule. Nitakatumatuma kale ka kiume kale. Lakini wewe nenda kapambane na huyu ndio mama yako sasa. Umheshimu huyu ndio mama yako, sawa Hanifa? Hanifa, mlee huyu cha usiku kama mwanao vile. Usichukulie kama majirani, yani mchukulie kama mwanao. Ndio atafanikiwa, sawa? Sawa mama, nimekuelewa. Basi ngoja niwahi tena. Mimi nadhani tukizungumza sana hapa tutakesha. Najua tuna mengi ya kuzungumza. Takesha kabisa. Ngoja basi niwahi mamangu.
Basi Anifa akamchukua Chausiku na kumchukua na kuingia naye kwenye gari. Wakati huo Anifa alikwisha mwachia mama yake Waiyali yule wa kwanza kabisa. Huyu aliompa 600,000 ni mama yake jirani tu ambaye ni bibi yake Chausiku, yani ni mama wa rafiki yake marehemu Sikujua. Lakini huku kwa mama yake mdogo ambaye alimlea Anifa alimwachia shilingi milioni 6 na alimpa pembejeo kwa ajili ya kupambana na kilimo. Hivyo Anifa amekumbuka fadhila za rafiki yake kipenzi aliyekuwa akiitwa Sikujua marehemu, ambaye ni mama yake na Chausiku. Amemchukua Chausiku sasa na kwenda naye Dar es Salaam. Chausiku amefurahi sana kwenda Dar es Salaam na kupanda katika gari nzuri sana iliyokuwa ikiendeshwa na Anifa. Anifa kama ilivyo ada na kama alivyosema, alipofika Msamvu akaingia duka la dawa na kumwagiza bodaboda ampelekee bibi yule, yaani mama yake mkubwa wa Iyali, ni jirani mwema huyu. Akampelekea dawa bibi yule. Anifa akakanyaga gia mpaka Dar es Salaam. Chausiku njiani alikuwa akishangaa vitu vingi sana. Chausiku daraja la Ruvu alikuwa akilisikia tu kwenye bomba. Hivyo sasa Chausiku anapita katika daraja la Ruvu. Chausiku miji mingine alikuwa akisikia tu kwenye bomba, kwa sababu alikuwa mara nyingi yuko na bibi yake kule Morogoro. Basi Chausiku alishangaa vitu vingi sana mpaka walipofika Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi stand. Akamwambia hapa ndio stendi yetu ya kupandia mabasi. Chausiku alifurahi sana. Na mpaka wakaelekea zao huko anapoishi Anifa, Masaki huko ndipo Anifa anaishi na mumewe. Walifika mida ya saa 12:30 jioni. Ilikuwa ni mida mizuri sana. Kipindi hicho Ibra bado hajarudi kutoka zake kazini. Basi Anifa akapiga honi na mlinzi aliyebaki pale kwa ajili ya ulinzi, kwa sababu Anifa hakuwepo. Alifungua geti na kuona sasa Hanifa anaingiza gari yake pamoja, anashuka na binti mrembo sana ambaye ni kuku wa kienyeji, bado hajatia vyombo vyake, ajulikanaye kwa jina la Chausiku. Basi mambo yakaenda hivyo. Walivyotoka pale wakaingia zao mpaka sebreni. Walipofika sebreni, Anifa alimwamuru Chausiku akakoge haraka. Chausiku kwa mara ya kwanza anaingia katika bomba la mvua, bomba ambalo linachililiza maji kutoka juu kana kwamba mvua inanyesha. Chausiku alipofika mule bafuni alishangaa sana. Alianza kugeuza macho yake kushoto na kulia, kutazama kipi ni kipi na kuona da, ehe, hii kweli ni Dar es Salaam, jiji la maraha na madavidavi. Chausiku akakoga kwa sabuni nzuri inayonukia. Chausiku alitamani ile sabuni hata itafune vile kama Big G, kwa sababu hajawahi kukogea sabuni aina ile. Ni sabuni ya gharama sana, ya gharama, yenye manukato, yenye kupendeza hasa. Basi Chausiku alipomaliza koga akarudi zake sebreni, ndipo Anifa akamwandalia Chausiku matunda pamoja na juice apate kunywa huku akisubiri chakula cha usiku. Mara kidogo Ibra, yaani mume wake na Hanifa, akapiga simu kumpigia mkewe Hanifa. Alo, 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 mke wangu Anifa. Mume wangu vipi? Poa, mmekwisha fika eh? Ndio, ndo tumefika hapa, tuna kama nusu saa hivi. Okay, sasa ni hivi. Msifanye kitu chochote hapo, msipike, msifanye nini. Sawa? Nitakuja hapo, nikirudi hapo mara moja tutatoka kidogo out. Tukapata chakula huko cha usiku, then Tutarudi nyumbani sawa? Hakuna shida mume wangu, mimi nakusubiri. Basi mtajiandaa kabisa. Aya mume wangu, nimekuelewa. Cha usiku mwanangu, nikwambie kitu. Nikwambie kitu? Niambie mama mdogo. Niambie odo wangu. Niambie odo. Ehe, sasa sikiliza. Hapa babako mdogo hapa kanambia hapa tunaenda kula chakula huko, hataki tupike leo kwa sababu anajua tumetoka safari tumechoka, sawa. Sasa cha kufanya hapa, mimi nitakupa nguo zangu zile ambazo nilikuwa nikivaga zamani kidogo, kwa sababu nilikuwa na mwili kama wako, sasa hivi nimeongezeka sasa. Si unajua tena hata hips nimekuzidi mwanangu siku hizi. Haya mama mdogo. Basi hamna shida. Hanifa akaingia ndani na kuchukua nguo zake alizokuwa akivaa zamani ambazo kwake zinambana, akampa Hanifa cha usiku. Alipotoka kukoga akavaa na kupaka mafuta. Da, ndugu yangu Hanifa alishtushwa sana na zile nguo zilivyomkaa vizuri mwilini cha usiku, nguo ambazo zilimwonyesha cha usiku kuwa ni binti mrembo kweli kweli. Hanifa alimtazama mara mbili mara tatu na kusema, do, huyu sasa ndiyo sikujua, yani cha usiku amefanana sana na marehemu mama yake. Hanifa alimtazama mara nne nne hivi na kusema naam, kweli huyu alikuwa kijijini atii vyombo vyake. Hapa ametupia kana kwamba anakwenda wapi, hivyo amegonga vitu vyenyewe sana. Basi Hanifa alifurahi sana kumwona cha usiku amependeza, akamtilia na perfume vile vile. Basi kama kawaida, mara kidogo akasikia honi inagonga huko getini inapiga, akakimbia haraka sana Hanifa na kwenda kumfungulia mumewe. Alipofungua geti, mumewe akaingia na gari na Hanifa akafunga geti lile. Ibra wakati anaingia sebreni ndiko akamkuta cha usiku amekaa kwenye sofa. Ibra alipopiga jicho, akasema kimoyo moyo, huu sasa ni mtihani huu. Da, huyu ndo binti katoka kijijini kweli. Amemtia vidude hivi, ana hatari sana. Mbona ana jicho la hatari na sura nzuri kweli kweli. Haya. Ngoja tuone. Haya ndo mambo alikuwa akizungumza Ibra peke yake. Cha usiku akamwamkia baba yake mdogo Ibra. Shikamoo baba. Marhaba, jambo. Sijambo. Za safari? Nzuri, sijui za kazi baba. Kazi nzuri tu, karibu, karibu kwetu Dar es Salaam. Asante, nashukuru baba. Aya, karibu. Ibra kaingia ndani akamwambia Hanifa, mke wangu, binti anaonekana na heshima sana. Hawa ndo mabinti wa kuishi nao hawa, kwa sababu sisi hatutaki mabinti ovyo ovyo hapa. Ni kweli huyu unajua kalelewa. Sasa bibi yake sio mpuzi mpuzi, yani ni mtu ambaye anajali. Yani huyu binti amelelewa sasa. Ndio ukimuona hivi, si unaona binti mzuri lakini anaishi kawaida, si unamuona eh? Ni kweli namuona kawaida tu. Ana shida yoyote huyu. Basi okay, fanyeni haraka basi twendeni. Kwa sababu mimi mwenyewe nimechoka, afu kesho nataka niende zangu bandarini. Kwa hiyo tufanyeni basi twende tukale kidogo, au sio? Sawa mume wangu, usijali, tunakwenda sasa hivi, usijali kabisa. Basi wakatoka na kuelekea katika pabu moja kubwa sana. Katika pabu ile ndipo Ibra akaagiza chakula na kumwambia cha usiku aagize chochote pamoja na mkewe. Wakaanza kuenjoy maisha pale, wakala wakanywa. Cha usiku ameanza kuona kuku wa kuoka sasa na masoseji pamoja na michemsho ya ndizi. Cha usiku tayari sasa anaonyeshwa vitu vya daa, anatolewa uchafu wa tumboni wa tembele tembele na mboga za majani Na kuingizwa masoseji na vitu vingine vizito vizito. Chausiku alifurahi sana na kuenjoy kuona kwamba da, kweli Dar es Salaam kuna maisha. Basi Chausiku akaenjoy sana mlo ule. Baada ya mlo ule ndipo akaamua kupanda gari na kurudi zao nyumbani. Walipofika nyumbani, kama ilivyo kawaida tu ya mwenyeji, Anifa akamwambia mwanaye wa hiari Chausiku, "Chausiku, Chausiku." "Abe mama." Njoo nikwambie. Njoo nikwambie basi. Aya mama. Aya, umeona hiki chumba hiki? Hiki ndo chumba chako. Kwa hiyo nguo zako utaweka humo, kila kitu chako utaweka humo. Umenielewa vizuri eh? Ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza utatakiwa, umeona pale kuna jiko na kuna store pale, kuna deki pale, kuna fagio pale, kuna nini, utafagia, utafanya kile ambacho watoto wa kike tunahitajika kufanya, si unajua eh? Ehe, haina haja tena kuanza kuelekezana wewe. Wewe mimi najua una heshima na unajua maisha yalivyo. Kwa ukifika pale asubuhi utafanya hivyo usafi wako. Ukimaliza basi utakoga zako, utatulia, tutakunywa chai hapa, tukimaliza tutakwenda sasa kukuonyesha hilo duka ambalo utaanza kufanya kazi, si ndivyo? Sawa mama, nimekuelewa. Aya mwanangu. Basi Anifa alimpa maelekezo Chausiku vizuri kabisa jinsi gani ambavyo atafanya mara tu atakapoamka asubuhi. Basi usiku ule ukapita na asubuhi kukapambazuka, ndipo Chausiku aliamka saa 11:30 alfajiri na kuanza kufanya usafi. Kama ilivyo ada ya Ibra, yeye mara nyingi huamka mida saa 11 kwa ajili ya kwenda kukoga na kujiandaa, kwa sababu Ibra ana mambo mengi sana, maduka mengi na biashara nyingi. Basi alipoamka asubuhi, wakati huo Anifa amelala, alimkuta Chausiku ana kanga moja huku akipiga deki sebuleni, akiinama na kugeukia kule ambapo baba yake mdogo Ibra anatokea. Ibra alivyoona ule mzigo alishtuka sana, akasema kimoyomoyo, du, Anifa mke wangu sasa ameniletea balaa hili. Hivi kweli nyama hizi mimi nitaziacha kweli hizi? Anifa naye da. Unajua mimi ningejua kama binti yenyewe yuko kama hivi ningemwambia asije, kwa sababu huko kupimana imani sasa huko unajua da. Lakini okay, anyway. Chausiku. Abe baba. Ujambo mwanangu? Sijambo, shikamoo. Marahaba. Sasa okay, anyway, si unafagia huko basi utanani na sofa hizi utaziweka vizuri vizuri, sawa? Hamna shida baba, nimekuelewa. Basi Ibra akatoka, akaenda zake kukoga huku kule bafuni anawaza kusema da, najua huyu binti ni mzuri kuliko hata mke wangu, nakwambia ukweli kabisa. Huyu binti ana shape, yani unajua katoka kijijini, ana shape, ana kila kitu, ana jicho, ana figa nzuri, yani mke wangu amfikii huyu hata robo. Da, sasa usimtiani napewa rafiki yangu. Da, mambo mengine unajua haya. Lakini okay, anyway, ndo ukubwa, ngoja nipige moyo konde tena, nitafanyaje sasa? Ndo mambo yashatokea haya. Lakini isopoa babu. Ibra akawa akizungumza mwenyewe moyoni, akimwaza Chausiku kwa jinsi alivyomwona ile asubuhi, akaona hii ni hatari sana. Basi Ibra akatoka zake na kwenda kujiandaa, akavaa nguo yake vizuri, suti, kwa ajili ya kwenda zake kazini kama ilivyo kawaida yake. Kutoka zake hapo Ibra akaelekea zake kazini, akachukua gari yake na kuelekea zake kazini. Anifa akainuka mida ya saa 3 hivi, naye akatoka, ndipo akakuta Chausiku ameshafanya kazi zote tayari na amekwisha bandika chai na kuiweka mezani kusubiri kitu gani kinaendelea. Mwanangu cha usiku. Abe mama. Mwanangu na tabia nzuri wewe. Yaani umeamka asubuhi kama unaenda kuswali vile. Umefanya kila kitu. Mimi ndo nakupenda, yani cha usiku wewe utaenjoy sana maisha hapa. Mimi nakwambia. Mama asante. Mimi najua ndo jukumu langu mama. Usijali, leo mimi nitakupeleka dukani, lakini nawaza hapa nikupeleke dukani nikuache tu ufanye kazi za hapa, maana yani pamekuwa pasafi leo. Yani nisema la kweli tu mwanangu, mimi hata mimi mwenyewe kufanya usafi kama ule ufanya wewe mimi siwezi. Ikufuta mpaka vumbi mpaka chini. So kweli siwezi. Lakini mwanangu mimi naona nikulipe tu mshahara ule ule wa 300,000, lakini ubaki hapa wewe unafanya, unapika hapa, unafanya nini na nini, au unasemaje mwanangu? Sawa Odo, mimi nimekuelewa Odo. Wala usijali, usijali Odo. Mimi nimekuelewa. Yaani mimi vyovyote tu, si unajua wewe vyovyote utakavyotaka wewe, mimi sina la kupinga juu yako mamangu. Basi sawa, nimekuelewa. Basi Hanifa akaenda akajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini, ndipo akamwamuru cha usiku abaki pale pale na kufanya kazi za nyumbani. Cha usiku akaendelea na usafi. Alivyomaliza, wakati huo jumba liko peke yake, kwa kuwa Hanifa amekwisha mwelekeza nini cha kufanya juu ya mapishi, na alikwisha mwambia jinsi gani ya kuwesha TV ama kuweka movie ama sinema zetu za Azam kama ilivyo kawaida kwa kina mama majumbani. Haikuwa kazi ngumu kwa sababu alionyeshwa na alikuwa na maki haraka sana. Basi cha usiku alifanya hivyo. Alivyomaliza kazi zake zote akapika chakula cha usiku vizuri na kukiandaa vizuri, na alipika mboga, viungo, alifanya vizuri kabisa kwa sababu alikuwa ni binti ambaye amekaa na bibi yake, hivyo amefundishwa vitu vingi vya kufanya. Mambo yalikuwa hivyo na mambo yalikuwa mazito kweli kweli. Basi muda ukafika, ndipo Ibra akaanza kurudi nyumbani kabla ya mkewe Hanifa. Ibra aliporudi nyumbani akagonga geti cha usiku, akaenda kufungua geti lile. Cha usiku alipofungua geti akamkuta baba yake mdogo wa hiari, yani Ibra, gentleman fulani hivi, brother man mmoja hivi, ana kifua kimoja cha nondo, ana six pack, naita nini six pack zile, yuko vizuri, ananukia, si unajua tena mtu ana vyake, ana mapene na nini. Basi Ibra alimtanguliza cha usiku atangulie mbele kwenda ndani, yeye akabaki nyuma akawa anatazama vyombo vile. Ndugu mpenzi msikilizaji, si kazi rahisi. Wakati cha usiku wanakwenda, Ibra aliganda kutazama jinsi gani makario ya cha usiku yanacheza, kiuno kilivyoumbika, mguu. Cha usiku alikuwa anajistukia, ingawa alikuwa amevaa mavazi ya stara, kanga pamoja na dila zuri kabisa lenye heshima, lakini vyombo vilikuwa vinaonekana. Nikukumbushe nyimbo moja tu ya kijana mmoja alisema, pembe la ng'ombe lifichiki. Basi kwa cha usiku, kweli lilikuwa halifichiki ndugu yangu. Ibra alichanganyikiwa sana. Akaona hii ni hatari. Basi cha usiku akaingia zake sebreni pale kama ilivyo ada. Akaandaa chakula pale kwa ajili ya baba yake mdogo wa hiari ajulikanaye kwa jina la Ibra. Wakati huo Hanifa bado hajarudi kutoka zake kazini. Cha usiku akaenda kumkaribisha baba yake mdogo. Baba mdogo, kwanza pole na kazi. Alafu pili nimekuandalia chakula pale. Ama unamsubiri mama mdogo? Mi bwana simsubiri. Mimi nimechoka leo, nataka nile haraka tu nipate kulala. Wewe umeshakula? Mi bado. Mi naomba sijui nimsubiri mama. Hapana, njoo tule tu, njoo tule, simsubiri mama. Wewe njoo tule. Huyo utamweza bwana. Mamako ana matembezi mengi.
Kwa anapitia kwa biashara zake, anaweza kurudi hapa saa 4 akakusumbua, sawa? Wewe njoo tule. Basi Chausiku alisogea pale kwa baba yake mdogo akaanza kula. Ibra akili haikumpa kabisa. Haikumpa hata kidogo. Akasema, hii ni hatari kweli kweli. Taiachaje nyama kama hii? Ina vitu adimu. Kwa mfano, da. Ibra anawaza anasema, sijui nimwambie kwamba afiche siri tu nifanye mambo yangu, lakini ana muda mrefu huyu, akijua da, na je akikataa itakuwaje? Huku Ibra anakula chakula cha usiku, anamwangalia baba yake mdogo, naye anawaza anasema, baba mdogo ana kifua kipana hivi. Wakati huo Ibra amevua fulana, amekula pensi, ananukia manukato, yuko pale sebuleni anakula chakula na mtoto wake wa hiari ajulikanaye kwa jina Chausiku, mtoto wa rafiki wa mkewe marehemu Sikujua. Hali ilikuwa nzito kwa upande wa Ibra. Maumbile yake yalianza kusimama kwa sababu Chausiku alikuwa si binti wa kawaida. Ibra aliona sasa, mwelekeo unaokwenda nao naweza nikabaka hapa. Akaona da. Chausiku naye akawa anapiga jicho sungula kumtazama baba yake mdogo na kusema, huyu baba kifua kimesimama, huyu mtu kweli kweli, ngoja sijui nifanyeje hapa. Lakini mama naye akijua ni mtihani. Basi kila mmoja alikuwa akiongea moyoni mwake kwa kumuinda mwenzie, hali ya kuwa hakuna maamuzi ambayo yalikuwa yanafikiriwa kwa haraka haraka pale, kwa sababu wote walikuwa hawajuani vizuri. Basi mara kidogo geti likagongwa, Anifa anarudi kutoka kazini. Ndipo Chausiku aliinuka kwa ajili ya kwenda kumfungulia geti mama yake mdogo. Wakati anakwenda, Ibra akawa anamtazama sana kuona da, halo, mke wangu amenipa mtihani mkubwa sana. Tena mtihani mkubwa kweli kweli, sio mtihani wa masiara masiara. Mtihani huu ni mzito kwangu. Da, lakini ngoja tuone kwamba inakuwaje. Basi Ibra akawa anamtazama yule Chausiku wakati anakwenda kufungua geti. Chausiku sasa naye kwa kuwa amekwisha jua kwamba Ibra, yani baba yake mdogo, amemwelewa, basi naye akawa anachezesha makario vizuri kabisa, kama ambavyo unavyojua watu wa makusudi. Wanasema Singida, Dodoma, Singida. Kazi nzito kweli kweli ndugu yangu. Ibra alivurugwa kwa kweli, aliishia kushika kijiko cha chakula tu mkononi na sipo kukitumbukiza katika kinywa. Alishindwa kabisa kutumbukiza chakula hiko. Macho yake yote yalikuwa kwa Chausiku. Basi Chausiku alifungua geti, Anifa akaja. Chausiku akamkumbatia mama yake mdogo huyo Wayali na kumchumu, kumwambia, wao mama mdogo, nakupenda sana mama mdogo. Na Anifa akaonyesha uzungu pale, akamchumu, wakakishikana mkono, wakakumbatiana na kuelekea sebreni. Ibra akaona sasa, dili langu limekwisha feli hapa. Bwana mkubwa amesharudi huyu bosi huyu. Basi Anifa hakuwa na shaka yoyote na kuhisi chochote kile kwa Ibra. Aliona tu ni kawaida kwa kuwa anamjua mumewe charming, mtu wa maskhara, kwake aliona ni jambo la kawaida tu. Basi wakaingia zake ndani, Anifa akaenda kubadilisha nguo na yeye kwenda kukoga kwa ajili ya kupata chakula. Hivyo akamuuliza Chausiku, Chausiku mwanangu, umeshakula? Mimi mama nishakula kwa sababu baba ameniambia nile mapema hapa kwa sababu wewe utabiliki muda wako, lakini kwa nakusubiri wewe mama uonje mapishi yangu. Chakula konki, umekiona kichakula hiki? Babako mdogo huyo ukimwona anamaliza sahani hii, basi ujue chakula kitamu. Huyo anakulaga vijiko vitatu viwili, lakini Kafuta sahani, naona hapo alivyoibamiza. Si unajua tena wewe mwali wa kijijini umempikia. Basi wakawa wanacheka wote kwa pamoja, na muda wakawa wanatazama TV pale, na muda wa kulala wakafikia na wakaenda zao kulala. Chausiku akawa amejawa na mawazo sana kumwaza baba yake mdogo the way alivyo, kwa sababu ana kifua kipana kizuri, alafu baba yake mdogo yenyewe ni chaklamu fulani hivi, yani brother man mmoja. Chausiku ile hali ilimchanganya sana kuona kwamba da, hii ni mambo mazito haya kwangu mimi, nitafanya nini? Alivuruga kwa kweli Chausiku akiwaza na kuwazua kitu gani kimemtokea. Anawaonaga watu hawa wanamume wa aina yake kwenye Facebook, wakati mwingine kule kijijini akipata simu au akichungulia kwa simu ya mtu anawaona watu wa aina yake, wa aina ya babake mdogo Instagram. Sasa leo anamuona live. Usisikie, inahitaji uwe na moyo sana. Basi siku hiyo ikaisha na usiku ukapambazuka. Ndipo kama ilivyo kawaida Ibra aliamka asubuhi na mapema. Kama ilivyo kawaida, Anifa yeye huchelewa kuamka saa 3 hivi na dakika ama saa 4 kasoro. Chausiku alidamka saa 11:30 kama alivyodamka siku ile ya kwanza, na kuendelea na usafi kuhakikisha kwamba kila kitu kipo clear. Chausiku alikuwa anafanya usafi, na kama kawaida alivyohisi mlango wa kutoka chumbani kwa mama yake mdogo unafunguliwa, alijua kabisa huyo ni baba mdogo, kwa sababu anajua mida yake ya kutoka. Hivyo aligeuza makalio yake na kupiga deki kule kule kugeukia kwa kuinama kabisa. Basi Ibra alitoka Hamadi akakutana na makalio ya Chausiku yakiwa yamevaa kanga moja. Du, mtihani huu sasa unaanza kweli. Ibilisi ana nguvu zake. Ibra akasema da, mimi nafanya nini sasa? Isi hatari tena, hatari na nusu hii. Basi Ibra akajifanya kama anatoka vile, akajifanya kama usingizi umemshika, akaenda mpaka kwenye makalio kama akambaishia hivi. Chausiku alishtuka kidogo, akasema ba mdogo nini? Samani mwanangu. Bwana usingizi unajua, yani sikuona kabisa kama kuna mtu hapa sasa. Yani usingizi unajua, kutoka kwenye usingizi macho yanakuwa mazito. Nisamee mwanangu, eh? Usijali, hata mimi nikilalaga hivyo nikikurupuka. Wakati mwingine naweza nikakurupuka afu mbele sioni, nahisi tu ba mdogo kuniona. Usijali tu ba mdogo, wewe nenda tu kakoge ba mdogo. Ibra kimoyomoyo akawa anasema hamna cha usingizi wala nini hapa. Leo nilitaka nikudandie kiaina, lakini ugomvi wake humu ndani ingekuwa mkubwa sana. Lakini anyway, ngoja nitapiga moyo konde tu. Tavumilia. Tavumilia tu. Hakuna shida. Basi Ibra akaenda akakoga na kurudi zake na kujiandaa na kuelekea zake kazini. Kama ilivyo kawaida, akaelekea zake kazini, na wakati huo Anifa anaamka na kuendelea na shughuli zake zingine za kukoga na kadhalika, na kisha wakanywa chai. Wote wakaelekea kazini na kumwacha Chausiku akiendelea na kazi za nyumbani. Wakati wote wako kazini, Chausiku kama ilivyo ada anatazama TV na kumaliza shughuli zake zote za nyumbani. Amepika chakula chake kizuri, kimeiva vizuri, ameandaa chakula cha usiku. Basi kama ilivyo kawaida, Ibra amekuwa wa kwanza kurudi kazini. Mida ya saa 1:30 amekwisha rudi. Na ndipo alimkuta Chausiku ametiria nguo yake moja nzuri sana aliyepewa na mama yake mdogo Hanifa. Nguo ambayo imemfiti kila sehemu Kuanzia muonekano na kila kitu chake. Hali ilikuwa nzuri sana kwa upande wake. Akasema da, Ibra alivurugwa. Kaona da leo, hii ngoma ngumu sasa. Basi Ibra kama ilivyo kawaida akaingia zake chumbani na kuchukua taulo na kuelekea zake kukoga kwa ajili ya kuja kujiandaa kwa chakula kama ambavyo alivyofanya jana, kula chakula kwa pamoja na Chausiku. Basi Chausiku aligundua hilo kwa sababu Ibra ameshawahi kurudi pale baba yake na mdogo wa hiari huyo. Aliandaa chakula haraka haraka ili wapate kula kabla mama yao mdogo, yani mama yake mdogo na Chausiku Hanifa hajarudi. Basi kama ilivyo ada, Ibra akamwamuru Chausiku. Chausiku, Chausiku mwanangu, hebu andaa chakula tule bwana mapema. Si unajua kama nilivyokuambia jana tu, najua mama yako mdogo anachelewa chelewa huyo. Sawa ba mdogo, nimekuelewa. Mimi mwenyewe leo nataka nilale mapema, nimechoka. Si unajua tena kazi ba mdogo. Okay, usijali, utalala mapema tu. Basi Chausiku akaandaa chakula pale akaanza kula. Ibra mwili ulimsisimka sana kila akimwangalia Chausiku na kuwaza kwamba da, huyu binti mimi siwezi kumwacha hivi hivi. Si rahisi, sijawa malaika mimi. Ibra akiwa akizungumza peke yake. Hapana, huu ni mtihani mkubwa kweli kweli. Binti ambaye hana kasoro yoyote ile, halafu mimi nimwache kweli? Mimi bwana siwezi. Huu ni mtihani ambao uko ndani kwangu. Yaani simba ameletewa nyama mdomoni kweli asile. Hata kama. Ibra alikuwa akizungumza peke yake moyoni juu ya haya ambayo yanamfika yeye. Basi Chausiku naye moyoni anasema da, ba mdogo mzuri huyu. Yaani handsome mama yangu. Yaani ananukia, kifua kimekasa mama yangu, toba. Chausiku naye anazungumza peke yake. Mtihani huo. Mara kidogo simu ya Ibra ikaita. Hanifa, yani mkewe, anapiga. Alo mume wangu, alo. Mke wangu vipi? Salama za saizi? Nzuri tu, za kwako? Salama. Chausiku yupo hapo? Yupo hapa anakula chakula. Sasa naomba niongee naye kidogo kwanza. Haya, hamna shida. Chausiku? Abeba mdogo. Chukua simu ya mama yako mdogo, anataka kuongea na wewe. Nenda kaongea naye huko. Sijui mazungumzo yenu ya mambo ya mapishi na nini, mtajua wenyewe huko. Aya ba mdogo, ngoja niende pembeni kidogo nikaongee naye. Chausiku mwanangu. Abe mama. Mimi bwana leo nimepata dharura. Kuna biashara moja tunaenda kuifuata huko. Inaingia usiku saizi bandarini kuitoa. Na tukishatoa hapo tunaisafirisha tunaipeleka Iringa ili nikachukue hela zangu kule. Kwa kama siku mbili hivi mimi nitakosa hapo. Babako mdogo nitamtumia message hiyo, nitaongea naye vizuri zaidi, lakini wewe najaribu kukuaga hivyo usione kimya leo sijarudi ukashangaa, na kesho pia sitorudi. Kwa nitakaa siku mbili sawa. Sasa cha kufanya, babako mdogo ataacha hela hapo mezani. Na vitu vyote kwenye friji vipo, nyama, sijui samaki, hoho, nini, mafuta. Yaani kila kitu kama unavyochukuaga. Hiyo hela atakayeacha mezani hiyo na kuomba. Sawa, nyingine utaficha, nyingine utaweka vocha yeye kwa ajili ya mimi na wewe tuwasiliane. Kwa sababu kila kitu kipo ndani, ila yeye ni kawaida yake tu kuacha hela hapo. Ataacha hapo kama shilingi 30,000 mezani. Kwa hiyo 30,000 wewe kama kawaida chukua, utaweka vocha shilingi 5,000, utaweka bando mwenyewe kwenye hiyo simu ambayo nimekupa. So unajua unaweza kuitumia sasa hivi. Ndio mama mdogo naweza. Basi utanani ili tutakuwa sometime tunachati hizi siku mbili sawa. Usijisikie mpweke, maana mimi naye nina mambo mengi. Si unajua biashara na nini. Sawa nimekuelewa mama mdogo. Basi haya, mrudishie simu babako mdogo, mimi nitaongea naye mwenyewe. Ba mdogo, ba mdogo. Unasema? Anishamaliza kuongea na mama mdogo, kwa hiyo simu yako hii. Okay, anyway. Mshamaliza mazungumzo yenu wenyewe. Haya poa. Hello. Mke wangu. Ibra. Niambie.
Ah bwana, ule mpango wa bandarini, yule jamaa yule wa business nani ile tushafanya ile TRA tayari tusha clear. Alafu ule msafara wa Mbeya sasa wa ile biashara yetu ile. Ehe, ameshatoa yote bilioni 1 ama amefanyaje? Hapana, amesema kwamba atafanya deposit kama milioni 700 hivi. Thereafter wakati nitaenda huko Mbeya, nitakaporudi sasa nitaikuta tayari iko ready kwenye akaunti yetu, sio kwenye akaunti ya kampuni, kwa sababu akaunti ya kampuni kuna vitu ambavyo atakatwa. Sasa anyway tufanye ili ije straight kwa ajili ya kukamilisha kabisa, ili tusipate shida kuletea TRA. Au wewe ulikuwa unasemaje mume wangu? Ni kweli basi, anyway basi we clear hiyo, alafu ikirudi unaweza tukaishift into account ile nyingine, au ulikuwa unasemaje? Basi sawa, anyway sasa mi saizi ngoja nikashughulikia hiyo, alafu hii gari naogopa nikienda nayo sijui itaniharibikia, maana sijaifanya service kama na wiki sasa. Lakini anyway nitachukua gari yako nyingine iko hapa ofisini hapa, ile Range nitachukua kwa sababu ile kwa safari sio mbaya sana. Nitachukua ile alafu nani. Sasa kuhusu hela huyo utakuwa na machi tu mezani hapo, hakuna shida, sawa? Nimekuelewa mke wangu, hakuna shida. Basi sawa. Haya, usiku mwema, uwe na usiku mwema mume wangu. Asante sana mke wangu, safari njema nawe. Haya, ulale unono mume wangu eh? Sawa. Basi Hanifa alimwaga mume wake kwa dharura pamoja na Chausiku. Ibra kimoyomoyo anasema sasa, leo ndio afe kipa afe beki. Wazaramu husema joneke na joneke, yani lolote litokee, kitakachotokea na kitokee tu, hakuna shida, maana mambo yashakuwa mazito hapa, hakuna namna yoyote. Basi usiku ukafika mida ya saa 8. Ilifika mida ya saa 8, wakati huo Ibra amelala chumbani kwake na Chausiku amelala chumbani kwake. Ibra akawa anawaza kwa mawazo mazito sana kusema, da, yani kuche mpaka asubuhi sijamfuata kweli? Sio kweli bwana, itakuwa ngumu ngumu kabisa hii. Ngoja nimpigie simu yake alafu nimwambie aje aniletee maji ya kunywa huku, tajua huko nitafanya nini bwana, potelea mbali. Ibra akachukua simu yake na kuanza kumpigia Chausiku akiwa amelala chumbani kwake. Chausiku kwa kawaida akilala huwa simu yake anaiweka katika mto, hivyo ameweka vibration na mlio mkubwa kabisa. Basi Chausiku alivyolala usiku akaanza kusikia mlio wa simu unaita. Hivyo alivinuka kutazama, akaona jina la baba yake mdogo, akaona bora apokee. Alo, baba mdogo. Kifua nacho kinabana. Baba mdogo. Chausiku. Baba mdogo. Naomba uniletee maji huko chumbani kwangu, nasikia kidogo kiu. Mbona usiku sana baba mdogo? Umebanwa, unaumwa? Hapana, siumwi, ila naomba tu uje mara moja kuletea maji, maana da nahisi kiu kikubwa, sijui itakuwa malaria nataka kuanza. Basi ngoja baba mdogo, nakuja sasa hivi. Chausiku aliinuka akiwa amevaa kanga moja na kuelekea sebreni ambapo friji la maji linapatikana na kubeba maji na kwenda mpaka katika chumba kile cha baba yake mdogo, yani Mr. Ibra. Alipofika pale akagonga. Kugonga, Ibra akawa amevaa taulo. Akafungua mlango, then Ibra akarudi katika kitanda na kumwamuru Chausiku aingie ndani kwa ajili ya kumpa maji yale. Basi Chausiku aliingia ndani na kumpa maji yale. Ibra akatoka akamwacha Chausiku kitandani na kubana mlango. Akaanza kumwambia Chausiku, Chausiku mwanangu, Najua wewe ni mtoto wa rafiki wa mke wangu na amekusifia kuwa ni mtoto mwema, hata mimi pia naona wema wako. Ni mtoto msikivu, hata mimi pia naona usikivu wako. Lakini Chausiku niseme jambo moja tu. Mimi ni mwanadamu na mwanadamu ameumbwa na matamanio. Kusema kweli, Chausiku mwanangu wa hiari, wewe ni mzuri sana, tena mzuri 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 hasa. Hivyo kusema la ukweli siwezi kuvumilia Chausiku. Utanipatisha dhambi bule. Chausiku, na kuomba nitakufichia siri yako na nakuomba unifichie siri yangu. Nitakupa pesa yeyote unayohitaji wewe kwa gharama yoyote ile. Chausiku, naomba unipoze moyo wangu, unipe penzi lako Chausiku. Chausiku alivyosikia baba yake mdogo anatamka maneno yale, kwa kuwa hata yeye alimtamani, lakini alionyesha dalili za kugoma kidogo, kusema kweli ba mdogo unachokisema, lakini nikwambie kitu kimoja tu. Unajua mimi ba mdogo ndio alinitoa kijijini kunileta hapa. Sasa je, utanilinda vipi katika hili? Kwa sababu nitakuwa sina namna yoyote ile endapo mama mdogo atanifukuza mimi kama akigundua. Mimi ndio mumewe Hanifa, yani mama yako mdogo, na mimi ndio mwenye mamlaka ya kila kitu. Kwa hiyo hatojua na yeye yuko safarini, na kuomba Chausiku unipe penzi lako. Sawa ba mdogo, najua unanung'unika sana, lakini naomba ba mdogo nitunzie siri, nisingependa mama mdogo ajue. Sogea basi baba mdogo, naomba unipe mdomo wako baba mdogo. Chausiku, Chausiku, mbona unanishika huko Chausiku? Chausiku, Allah. Chausiku, unajua sana wewe. Basi Chausiku akamkamata baba yake mdogo na kuanza kufanya vitu vizito, vitu ambavyo kusema la ukweli ni vizito hasa. Chausiku alikuwa ni mwali hasa wa kijijini anayejua mapenzi, na alimshika Bwana Ibra kweli kweli. Chausiku alidondosha kile kiguo chake alichokivaa kimtandio, akabaki mwili kama ulivyo. Ibra alivurugwa kwa kweli, alichanganyikiwa, alikuwa chizi wa mapenzi, crazy over Chausiku. Oh, amechanganyikiwa Ibra kwa kweli. Akamdondosha katika kitanda na kuanza kufanya naye mapenzi. Toba, Ibra anafanya mapenzi na mwanaye wa hiari. Ibra anaonyesha ufundi pale. Chausiku kazi imeanza. Toba, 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 toba. Mpenzi msikilizaji, nikukumbushe jambo moja. Mtunzi wa simulizi hii ni Mr. Mengi aka Kisiki, lakini ni simulizi yenye mafunzo makubwa sana. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu, na kuomba sana. Basi mambo yao yakaendelea hivyo, wakafanya ya kufanya mpaka wakajikuta wamelala mpaka asubuhi ikafika. Asubuhi imetimia, Chausiku anafanya mapenzi na baba yake mdogo Ibra. Toba ilahi, mtihani huu. Ibra amelambwa kwa ulimi sehemu zake zote za mwili. Ibra amevurugwa kwa kuona kwamba Chausiku ana mapenzi mazito kuliko mkewe Hanifa. Ibra amevurugwa kwa kweli, amechanganyikiwa. Ibra akaanza kuzungumza maneno mazito sana kwa kusema, mwanangu Chausiku, mwanangu wa hiari, kuanzia leo wewe utakuwa mke wangu. Sikufichi, nitafanya kila namna wewe ndiyo uwe unanipa penzi na sio mama yako mdogo, kwa sababu umenifikisha pale ambapo mimi napataka.
Na sina namna, natafuta pesa kwa ajili ya maisha yangu, hivyo sitojali chochote kitokee, niko tayari kwa lolote lile. Chausiku akamwambia, sawa ba mdogo, unachokisema, lakini nikwambie kitu. Naomba ba mdogo unitafutie milioni 100 nikamjengee bibi, alafu nakuomba sana utunze siri hii. Tutakuwa tukifanya mara tu mama mdogo atakapokuwa hayupo, lakini akiwepo tutunze heshima zetu, sawa? Chausiku mwanangu, penzi ni kikohozi, haliwezi kufichika, na sitoweza vumilia kwa raha ulizonipa leo, na natamani hata akae wiki huko ili nifanye mimi yangu, lakini nakuahidi kesho tu nitachukua milioni 200 nitakupa uzifiche kwenye mfuko wako unaoweka nguo, ili mradi tutafanya kitu kikubwa sana. Mimi naamini. Nisikilize mimi ninachokuambia Chausiku. Nakupenda sana na hakuna atakayezuia penzi letu, kwa kuwa mapenzi ni kikohozi. Nakupenda Chausiku, naomba usinisaliti na usimpe mtu mwingine yeyote zidi yangu raha hizi, sawa? Kweli. Basi shughuli yao hiyo ikamalizika na mambo yakaendelea kuwa vizuri kabisa. Ikafika asubuhi wakaenda kukoga kama ilivyo kawaida. Ibra akaelekea zake kazini. Chausiku akabaki amechoka hoi kwa mechi ya usiku iliyochezwa. Usiku ukafikia, kwa sababu Hanifa ni siku ya pili sasa anakaa huko Mbeya, na siku hiyo kesho yake ndiyo atarudi. Basi usiku ulipofika tena kama ilivyo ada, Chausiku aliandaa chakula kwa ajili ya kula na Ibra. Sasa chakula kile tena si kama baba na mwana, ni mtu na mpenzi wake. Walianza kulishana pale, walilishana chakula kile kwa kuonyesha mahaba makubwa sana. Chausiku alikuwa akimrisha Ibra huku akimwimbia nyimbo. Ningekuwa na mabawa ningeluka kama ndege, nikuone moyo wangu, nikuone, nitulize moyo wangu mama, nitulize. Duniani nimeona wengi, lakini mimi nakupenda wewe. Duniani nimeona wengi, lakini mimi nakupenda wewe. Kwa mwingine sitokwenda baba. Ni wewe baba mdogo unayenifikisha. Ibra akaanza kucheka kwa wimbo ule na kufurahi na kuinuka na kuanza kumkumbatia Chausiku. Wakati huo Hanifa yuko huko kazini anapambana na kazi. Basi wakashikana mkono na kuelekea bafuni, wakaenda wakakoga. Walipomaliza kukoga, wakakoga sana sana na kufurahi kabisa na kuanza kufanya mambo yao huko kama waliofanya jana usiku. Walipomaliza wakamaliza, wakarudi wakaenda kulala tena chumbani kwa Ibra na wakafanya tena mangine kama walioyafanya. Nadhani mpenzi msikilizaji, unajua namaanisha nini, kama kile ambacho wewe unafanyaga unanisikiliza. Hicho ndicho alichokuwa kikifanya. Kizito kweli kweli. Kwani mimi ni mtoto, siwezi kukusimulia yote. Nadhani wewe ni mtu mzima zaidi yangu, basi utakuwa umenielewa nini namaanisha. Basi walifanya yote hayo, wakafanya sana, wakaenjoy. Siku ile ikaisha, na kesho yake sasa Hanifa anarudi kutoka Mbeya kibiashara. Ya Mungu mengi, Chausiku siku mbili zile walizokuwa wakifanya mapenzi ameshika ujauzito wa Ibra. Mambo yakawa magumu kweli kweli, lakini Chausiku mwenyewe alikuwa hajui lolote linaloendelea. Mara Hanifa akafika na kugonga gate. Chausiku akaenda akamfungulia gate Hanifa. Wakati huo Ibra ameamka asubuhi na kwenda zake kazini kama ilivyo kawaida.
Chausiku akamkumbatia sana mama yake mdogo Hanifa kwa kumuita wao mamdogo. Nashukuru sana mamdogo kwa uwepo wako. Za safari mamdogo. Mwanangu Chausiku, safari nzuri, nashukuru Mungu nimeenda salama, nimerudi salama na nimechoka hoi hapa. Nimechoka hoi kweli kweli, yani natamani nikoge nilale tu. Umepika nini leo mwanangu? Mamdogo, mi leo bwana nimepika mtoli na nyama ya kuku na kababu kababu hivi kidogo. Nimekupikia wewe mamdogo ili ukirudi upate kula. Kweli mwanangu. Mtoli umechanganya nini? Mtoli kuku eh? Sawa, sasa naomba unipatie na soda hapa nile vizuri, hapo kikuga nitakoga baadaye bwana, nimechoka maana. Hapana mamdogo, nenda kwanza kakoge, afu je nikupe story nzuri. Story gani tena mwanangu, unaanza kuniongopea sasa. Ngoja nikakoge basi. Hanifa alienda akakoga, alipomaliza kukoga akarudi mpaka sebreni, akatengewa mtoli wa nyama ya kuku. Akala mtoli ule vizuri kabisa na kushiba na kuanza kumpa Chausiku stori za Mbeya huko kibiashara. Mwanangu Chausiku, we acha tu, uko Mbeya kuzuri kweli kweli, yani kuzuri, kuna biashara nyingi na nimekwenda kule kwa ajili ya fursa na nini. Namshukuru Mungu kwa kweli nilichokiendea kule kimefanikisha. Kwa hiyo sidhani kama kuna baya lolote. Babako mdogo ametoka asubuhi eh? Ndio, ametoka ameenda kazini kama ilivyo kawaida yake. Kama hizi siku mbili zikachelewa kurudi saa 8. Anasema alikuwa busy na kazi. Ni kweli babako mdogo huyo. Yuko busy na kazi. Yaani saa 8, saa 9 hiyo mida yake ya kawaida. Mimi wala sishtuki katika mida hiyo. Wala sishtuki. Naona kawaida tu mida yake ya kurudi hiyo. Na yuko busy kweli, yuko serious kwenye hela. Anatafuta sasa. Basi Hanifa akaenda zake akalala na Chausiku akaenda zake akalala. Bwana Ibra akarudi akuwakuta wote sebreni. Aligonga geti, kwa bahati nzuri Chausiku alienda kufungua na Ibra alitazama huku hamna mtu, hamna mtu, alimchumu Chausiku. Kisha akaingia zake ndani kulala. Ile nyumba imefungwa kamera kwa kweli, na Hanifa ni mtaalamu sana wa kusoma kamera. Wakati wanafanya mambo yao walijisahau kabisa kabisa kwamba kuna kamera. Hawakujua chochote kinachoendelea. Kutokana na mapenzi na hamu ya kufanya mapenzi, walisahau kila kitu kwamba tuzime kamera ama tuziseti upande mwingine. Hivyo kamera ilichukua kila kilichokuwa kinatokea. Hasa ile kamera ya kule karibu na geti ilichukua ile siku ambayo Ibra Hanifa amesharudi na Ibra amerudi amemkisi Chausiku alipokwenda kufungua mlango. Basi Ibra kwa kuwa yuko busy mara nyingi afanyi searching ya kamera, na Hanifa ni mtaalamu wa kamera. Akaenda akachungulia chumbani kule akaona vyote vilivyofanyika. Akarudi sebreni akaona kila kitu. Ibra amejisahau kabisa kwamba kuna kamera na kuna kumbukumbu za kamera. Ibra amejisahau kutokana na ubize wake. Chausiku maskini ya Mungu yule ni binti kutoka kijijini, hivyo hajui chochote kinachoendelea. Anachokijua yeye tu ni kufanya chochote. Basi Hanifa ile hali ilimhuzunisha sana. Aliona da, mume wangu ameshindwa kunivumilia kwa binti huyu da, na kwa nini mimi nimemchukua binti huyu kwenda kumsaidia? Kweli binadamu sisi hatuna shukurani kwa kweli. Hanifa aliwaza sana. Ilipofika asubuhi, Hanifa alipoamka akamkuta Chausiku anafagia. Alikuwa mnyonge sana Hanifa. Hivyo Chausiku alimuuliza, "Mama mdogo, mbona leo hauko sawa?" Hapana mwanangu, leo nahisi kama homa homa hivi. Kweli hata mimi mama mdogo leo nimeamka mwili kama nimepigwa, sijui wote tunaoma. Kweli mwanangu eh?
Kweli, yani mama mdogo, ngoja mi sijui tufanyeje. Basi baadaye twende hospitali tukaangalie malaria. Sawa, nimekuelewa mwanangu. Kwa leo mimi sitoki, ikifika saa 4 tunaenda zetu, sawa? Basi sawa, nimekuelewa mama mdogo. Kumbe Hanifa anajua kila kitu kilichofanyika. Ndio maana alikuwa mnyonge sana. Basi alipofika mida saa 4 akamchukua Chausiku, huku Hanifa akijawa na wimbi la mawazo kuwaza na kuwazua kwamba ni kwa nini imetokea jambo kama lile, na anashindwa kupata jibu la moja kwa moja. Basi akaondoka, wakaenda zao mpaka zahanati kule, ndipo akamkuta dokta mkubwa sana, dokta wa Hanifa. Hanifa akaingia chumba cha dokta na kumpanga dokta vizuri. Dokta Emmanuel, habari yako? Salama, mambo vipi Hanifa? Uko poa? Niko poa. Bana, kuna issue nataka tutete kidogo. Anyway, niambia. Kuna binti nimekuja naye hapa. Sasa nahisi huenda akawa mjamzito. Sasa hebu fanya unampima damu ile malaria, hebu jaribu pima kila kitu kwa sababu hawezi kujua chochote kinachoendelea. Kwa hiyo ukishampima afu naomba majibu unipe mwenyewe. Ila wewe kama anayo malaria utamwambia una malaria. Lakini mengine naomba unipe mimi. Okay sawa. Nimekuelewa. Nakuelewa. Cha usiku twende tukapima mwanangu. Basi wakaingia mpaka pale, wakaanza kuchukua damu zao kwa ajili ya kipimo. Dokta akapima vipimo vote na akawapa majibu. Wateja zangu nyenyote mna malaria. Ila huyu Chausiku ana malaria moja, wewe una malaria mbili, dada Hanifa. Haya, siku njema. Haya. Basi wakatoka nje, Hanifa akajifanya kana kwamba amesahau kitu hivi, akarudi kwa daktari. Chausiku mwanangu, nisubiri kidogo, kuna kitu nimesahau kwa dokta pale kumuuliza kuhusu hizi dawa za malaria hizi. Ngoja niende, wewe nisubiri hapa. Basi Chausiku alikaa akasubiri. Hanifa kwenda kule akachukua majibu, akaambiwa ana ujauzito wa wiki moja huyo. Da, Hanifa alivurugwa sana kwa kuona da Ibra tayari amekwisha haribu. Amekwisha haribu na Chausiku kashindwa kuvumilia. Nafanyaje sasa mimi? Da, kweli hakuna shida. Basi Hanifa akarudi zake mpaka nyumbani, akawa mnyonge sana siku hiyo. Akakoga akaenda zake kulala akiwaza na kuwazua. Mara kidogo simu ya Dr. Emmanuel inapiga kwa Hanifa. Alo Hanifa, da Hanifa vipi? Shwari Emmanuel, niambie. Niambie dokta. Shwari. Da bana, nilisahau kitu kimoja hapo. Huyu binti bwana nimempima. Ameonekana pia ameathirika huyu binti. Unasema? Nimekwambia huyu binti pia nimempima damu ya HIV. Anaonekana ameathirika. Ameathirika? Ya. Mungu wangu. Haya basi dokta, nitakutafuta baadaye kidogo, niache kidogo. Hanifa akachanganyikiwa sana. Anajiuliza huyu binti amepata wapi maradhi. Da. Kumbe maskini ya Mungu, binti Chausiku alikuwa na mahusiano na kijana mmoja kule Morogoro. Kijana yule alikuwa ni mlimaji wa maboga na magimbi maarufu sana. Yule kijana alikuwa ametembea na Chausiku siku moja tu kama mbili ama tatu. Lakini yule kijana alikuwa ni ameathirika kwa kuwa anatembea sana na watu ovyo katika vibanda vya pombe. Lakini Chausiku alikuwa na shida ya shilingi 15,000, hivyo alifanya naye mapenzi kijana huyo, na ndio alikuwa mwanamume wake wa kwanza na ndiye aliyempa ujauzito. Da, mtihani mkubwa sana huu. Hanifa amevurugwa kwa kweli, haelewi. Mume wake ametembea na Chausiku, ilo kosa la kwanza. Lakini kosa la pili, Chausiku alikuwa ameathirika juu ya muonekano wake kuwa ana afya njema. Lakini Chausiku si kosa lake, pia ameathirika kutokana na kijana huyo, kutokana na shida ya maisha. Lakini pia Ibra alimwamini Chausiku na kumpa Tendo la ndoa na kupata maradhi hayo ya ukimwi, pia na yeye ameambukizwa. Lakini pia Hanifa alivyorudi kutoka Mbeya alikutana na mumewe kimwili. Kwa hiyo hali imekuwa hivyo. Hanifa wema wake umemponza. Hapa ndipo tunapata msemo usemao tenda wema uende zako, ama kukosea njia ndio kujua njia. Hao ndio Waswahili babu. Lazima ujifunze kitu juu ya hili. Kuwa makini sana. Sisi wanadamu, mwanadamu hujakatazwa kumsaidia mwanadamu mwenzio, lakini ujue kwamba mwanadamu huyo unaomsaidia yukoje. Mara nyingi binadamu tunapokuwa na shida tunakuja mikono nyuma, lakini tunapohisi tu tumepewa upenyo wa kuwa huru na kuona kwamba tumefanikisha jambo, tunaanza kuonyesha makucha yetu tulivyo. Hayo ndiyo aliyoyafanya Chausiku. Hakujali Hanifa amemleta mjini. Alichojali yeye ni hamu ya mapenzi yake. Hakujali kwamba Hanifa amemleta mjini hata kidogo. Alichokiona yeye, kwa kuwa si mama yangu mzazi, ni rafiki tu alikuwa wa marehemu mama yangu, hivyo bora tu niruke naye. Ndio binadamu tulivyo. Ndugu mpenzi msikilizaji, simulizi imetungwa na Mr. Mengi, mimi mwanasimulizi wako, ili tupate kujifunza kwa pamoja na kujua kwamba maisha ndivyo yalivyo. Inabidi tuwe makini sana kwa binadamu sisi, kwani binadamu hajakamilika. Usimwamini mtu 100%. Kuwa makini naye, ili mradi siku moja usije ukalia. Asante sana kwa kunisikiliza na kuomba usisahau kusubscribe channel yangu ya Mengi Simulizi. Usisahau kudondosha comment yako, kulike na kushare pia. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana.